Sema kama Bwana aishivyo, matunguli yao yatalipuka moto kwa sababu ya hizi siku 5 za moto wa Injili kwenye hivi viwanja. Jana nilikuambia kama kuna makosa shetani ameyaruhusu ni ya kukuruhusu wewe ufike hapa. Lazima watoto wako, familia yako, kazi yako, nyumba yako vifunguliwe vyote, hata kama walikuwa wanakutumikisha. Habari njema ni hii, Yesu amekuja awe nuru yako, awe nuru yako, awe wokovu wako, awe uzima wako, awe mwamba wa uzima. Lazima utoke, lazima utoke, lazima ufunguliwe, lazima uwe hai. Nasema hii ni habari njema kwa mabinti, ni habari njema kwa vijana, ni habari njema kwa kina mama. Yesu amenipeleka nilete habari njema, niwaambie watu lazima ufunguliwe, niwaambie watu lazima uokolewe, niwaambie watu lazima uachiliwe, niambie maisha ya watu lazima urejeshwe. Waambie ninarejeshwa, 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 ninarejeshwa. Ayayayayaya, madhabahu itakuwa salama. Nasikia nguvu ya upako wa Mungu inapita ndani ya watu hapa. Kuna matunguri, matunguri. Kama pana roho, kama pana roho inawatesa wananyasa, ni roho ya uchawi. Ngoja ni useme vizuri uchawi, kwa sababu nyinyi mnauogopa. Mimi nataka niwaambie, kama pana watu wamefungwa, wamefungwa na uchawi. Kama mtu anazaa mtoto na anamloga mwenyewe, anazaa mtoto anamfanya msukule, yani yuko tayari mtoto aliyemzaa asifanikiwe ili yeye awe tajiri. Hana akili huyo. Kuwatoa kwenye mateka, kuwafunga waliowakamata. Nasema utakombolewa, utaachiliwa, utafunguliwa. Unatoka hapo kwenye hilo gereza, kwenye hiyo madhabahu, unatoka, unatoka, unatoka. Haleluya, haleluya. Nasikia mlipuko wa moto hapa, ninasikia mlipuko wa moto hapa. Wanaweka jambo. Akisikia tunahubiri Injili, wanatamani waturoge tufe. Watakufa wao, tutakuwa hai sisi. Wataanguka wao, tutainuka sisi. Wafe, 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 wafe. Wanaoroga Injili, wanaoroga Injili, wapigwe, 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 waanguke. Boss, katika jina la Yesu. Nasikia hasira ya upako wa kuwatoa watu kwenye maangamizo, wa kuwatoa watu kwenye mamlaka ya giza, wa kuwatoa watu kwenye utumwa. Wanaogopa kusema mwenda wazimu wa Injili, sababu wachungaji wengine na wenyewe washirikina tu. Injili hii inahitaji watu waliojikana, hawatakiwi kwenye injili yetu. Waoga hatuwataki, tunataka walio tayari kufa kwa ajili ya imani, kujitoa sadaka. Nilikwambia jana, sio kitu cha kawaida. Kuna mwanaume Yesu alitufia, pana mwanaume kwake, sisi kwa kupigwa kwake tumepona. Wachawi hawatatuweza, hawatatuweza, hawatatuweza. Waganga hawatuwezi, wenye mapepo hawatuwezi. Tunaharibu madili yao, tunaharibu mipango yao, mipango yao pita. Nasikia moto unapita, malaika wameshuka, malaika waende kokote walikoficha, walikoiba haki yako. Hata kama umechukuliwa msukule, wamechukua akili yako, watoto wako wameibiwa ufahamu.
Mzee Pastor Charles, hakuna kuchelewa tu. Waelewe kwa nini waliloga mpaka wajute kwa nini walikuwa wachawi. Na tunafuta uchawi, tunaambia anga, tunaambia nchi, tunaambia Ziwa Nyasa, tunaambia milima ya Ziwa Nyasa na mahali popote zilipo madhabahu zao. Kwa jina la Yesu watakuwa wazima. Kwa jina la Yesu watapokea afya njema. Waliokuroga watakula nyama yao wenyewe. Haleluya, haleluya. Injili hii inahubiriwa hapa. Niulize kwa nini wengine saizi wanashikilia vindodocha vyao visikimbie? Vitatoroka, vitatoroka, zitatoroka. Hiyo misukule naitorosha, naitorosha, natorosha. Hata kama wanavaa ilizi, ilizi zao zipasuke, ziwake moto. Ayo, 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 ayo. Ashera zao inakatwa. Ninarudi ya Mungu kuanzia hata leo ya leo afe. Hii lugha sijaeleweka. Kwa kuroga, kwa kufanya chochote, na yeyote anayefanya vita na watumishi walioitwa au watu waliookoka, yeyote aliyeokoka, Biblia inasema ni hekalu la Mungu. Hebu mwambie jirani yako ni hekalu la Mungu.
Wewe ni hekalu la Mungu.
Na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Ngoja niendelee na point yangu. Kwa hiyo na yeyote, mtu yeyote asemi shetani. Unajua wengine wana tabia ya kumzingizia shetani. Wewe shetani unamjua rangi yake? Kwanza shetani alikwambia uwe mchawi. Uchawi si ujinga wa akili yako mwenyewe. Wewe unaloga mpaka mke wako anayetakiwa akukisi akubusu, akupe vitu adimu ulale una usingizi mzuri. Unaroga mke wako unamfanya zezeta. Mchawi hana akili, analoga mpaka baba yake aliyemzaa, mama yake aliyemzaa, anamfanya msukule awe kwenye biashara. Leo kila biashara ya wanaotumia uchawi zianze kufilisika. Wote wanaotumia biashara za uchawi uanze kufilisika. Wanaotumia nyavu zao, mitumbwi yao, chochote chao kwa kutumia uchawi, kama Bwana amenipaka mafuta, waanze kufilisika, wakimbilie kwa Yesu. Haiwezekani. Utaanza kulia leo, ataanza kulia leo, ataanza kulia hata kama hawapendi. Petro, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa wewe funguo za mamlaka, utakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, utakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Mimi kama mpako wa mafuta nafungua kila baraka juu ya maisha yako, ninafunga kila laana juu ya maisha yako, nafungua kila mema juu ya maisha yako, nafunga kila mabaya juu ya maisha yako. Hao watu wa giza maisha yao yatafungwa kuanzia leo. Lali usingizi, lakini sisi tunalala usingizi, na kama tunafunga basi ujue tumepewa maagizo na Roho Mtakatifu. Sisi tunapata uzima bure,